Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kuna moja kati ya video ambayo ina trend unayoitazama hapo pia, ikiwaonyesha vijana wakimpiga moja kati ya mwanaume mwenzao ambayo inasemekana mwanaume huyo ni shoga. Video hii imerekodiwa katika maeneo ya Arusha mjini kati. Sasa kama dawati la Mnazi TV tumefanya juhudi ya kutafuta baadhi ya wahusika walioonekana katika video hii na hapa mbele tumezungumza nao.
Unajua ilikuwaje mkuu? Kwa majina kwanza naitwa David James Jackson. Nimesomea hapa hapa, nimekulia hapa hapa. Kila kitu ule ni brother zangu lakini hajakulia hapa. Ikatokea huko maskani. Yule jamaa alinitafuta bana. Kwanza alikuja hapa hivi, ama brother wakanunua madawa nini sijui madawa ya kienyeji. Sasa na mimi nikasemaje, kwa sababu mabraza wananunua, ngoja na mimi ninunue, labda unao kitu hii dawa. Mimi kununua, akaniambia chukua namba yangu alafu unicheki. Ukishanicheki utaniambia kama dawa inafanya kazi au haifanyi. Sasa mimi nikanunua kweli. Kununua ile dawa, mimi sikumcheki, maana mimi nilimbipu ile apate namba. Kwamba nikishampigia ile asije nikaanza kujielezea elezea sana mimi ni nani au ni hivi na hivi. Nimemcheki pale vile na shangaa majira saa 3 hivi usiku. Mambo mkakaa poa. Nani? Yule jamaa nilikuuzia dawa, nikamwambia ah, vipi poa. Akaanza kutuma meseji za ajabu ajabu, mara una mke, ananiuliza kama na familia. Nikamwambia sina familia, nilikuwa sijui nia yake ni nini. Nikamwambia sina familia. Akanambia ah, una familia, naweza nikaja hapo tukawa wote. Nikamwambia mimi siwezi kuwa na wewe, wewe si wa kiume mkuu. Akanambia yeye hamna shida, hivyo hivyo mimi nakuja. Nikamwambia hapana.
Yule jamaa anamchatisha, anamchatisha, anamchatisha usiku kucha. Dogo anasema kuna na zile message anazotumiwa, anaona kabisa huyu jamaa anamtaka, na mdogo ana mapigo hizo za matabia hayo. Hayo matabia hajalelewa nayo, maana ni mtoto wa mchungaji huyu. Sasa tukasana sisi tukatafuta mpango ili tujue kweli huyu jamaa ni shoga kweli. Tukaja kupata kweli huyu jamaa ni shoga, anamtaka mdogo wetu. Tukaambia wewe mlete hapa kazini tuje tumuhoji maswali tujue kama ni shoga kweli. Amekuja hapa tunamsemesha, anasema oh, simu ni watoto walikuwa wameshika. Tukamwambia mtoto gani anachati mpaka saa 7 usiku? Anampanga kijana kama mtoto mdogo wetu, anampanga kwamba anamtaka andae mafuta laini. Sasa sisi maana hasira zishatupanda, tukaona tumshushie kibano hapo hapo. Alikuwa na kondomu mbili kwenye begi na mafuta. Mimi ushauri wangu wa serikali waangalie watu, walinde watoto wa kiume. Sasa hivi nataka ulinzi uelekezwe kwa watoto wadogo wa kiume, wasilindwe tu watoto wa kike, walindwe na wa kiume. Sasa hivi tulindiwe na watoto wetu wa kiume, maana sasa hii tabia sasa inaonekana inaendelea kushamiri. Haiwezekani mtu anauza madawa ya kienyeji anawauzia wanaume tu, alafu anavyowauzia wanaume naye ni shoga. Azima hiyo dawa anayowauzia watu ni ya nini? Je, kama hiyo dawa ni kwa ajili ya kusambaza hivyo, mtu akiitumia anapata hivyo vinani viashiria vya ushoga vinaingia ndani yake, au hizo tabia atakuwa nazo? Na ikiwezekana mamlaka ya chakula na dawa wamtafute wakavichunguze. Je, kweli ni dawa za asili au ni vitu alitoa na wazungu aje atuharibia watoto wetu na wadogo zetu?
Hao watoto wana akili ya uelewa kabisa kwamba na chati na mtu, ngoja nimwambie good night au nimekumisi. Maana kuna meseji zingine mjomba, tukikuletea hapo hutotamani kuangalia. Kwanza simu yako iko wapi? Ipo. Yaani meseji kibao ukiziangalia, tuone hizo meseji hapo. Umeona? Yaani ukiangalia mtoto mwingine angekuwa hana akili ile ya kusema kwamba ndo ile mbele mbele, hadi sasa hivi tusingekuwa tupo naye. Umeshaniona kwenye grupu la wanaume tusingekuwa naye. Hebu imagine ndo mtoto achati kwanza. Umeona hizo meseji zote? Unaziona? Hizo zote ni chat ambazo waliokuwa na chat na huyo mshikaji. Yaani tukisema tuanze kusoma moja baada ya nyingine hapa ni matukio tu, ni vituko. Matusi ndo ametiririka humu. Nimekumisi sijui mai, sijui nitakupa hadi uenjoy wa kiume huyo. Umeshanielewa? Nitakupa hadi uenjoy. Umeshanielewa? Hizi hapa meseji zote kibao humu. Afu anakuambia kwamba ndo alikuwa anachati, labda mtoto ndo alikuwa anachezea simu. Umeona? Basi bana, tukasema huyu ngoja tumueleweshe. Sasa badala sisi tumueleweshe, akubali kwanza atulie chini, anataka kujifanya kwamba yeye ndo kuweza.
Kilichotuchukiza ni pale anatupotuambia kwani mtanifanya nini? Tukasema sasa huyu ataona watu wote kama vile ndo zile. Na huyu nikamwambia washikaji, uso wa kumpiga sehemu nyeti, pigeni tu sehemu ambazo ukimpiga hataumia. Umeshanielewa? Ndio maana uko unaona vibao anapigwa huku huku, umeshaona? Lakini sio sehemu nyeti ambayo unajua ukimpiga mtu unamgazibu mtu. Na tulikuwa tuna nia mbaya kusema kwamba tumpige mtu aumie, ila yeye alichokuwa yani sijui niseme nini mjomba. Yani tuseme in short ndio ilivyokuwa hivyo kesi. Hajatoroka. Yani tuseme kwenye ile purukushani, si unaelewa tena. Kuna baadhi pale kwenye clip mwenyewe unaona, mwacheni mwacheni. Watoto wakasema tumwacheni, kakimbia brrr, alipita hapa mbele yule. Umeshaona. Sisi hatukutaka kumfuatilia wala nini. Ila tulichokuwa nataka tu ni hiyo fezea kashaiona na nikomesha. Hii vitu ni vitu ambavyo havitakiwi, umeshaona. Wewe umezaliwa kiume, una nguvu zako zote. Umeona kama kupambana. Unajua watu tunatoka nyumbani huko, hujaacha hata 100, lakini ni matumaini kwamba naenda kupambana. Umeona, nikipata 50 ngoja niende nikale na watoto. Umeshanielewa? Nikipata 100 ngoja nisaidie hata mwingine mwenye uhitaji. Sasa unakuta wa kijana, yani una nguvu zako kabisa, umekamilika. Unakuja yani mambo mengine, yani una upande wa pili haileti picha. Ni kitu ambacho yani inabidi hata serikali iangalie hili jambo, itokomezane kabisa na jambo kama na haya. Yani watu tunaona kabisa wanatembea tu vrrr. Yule kabisa unamuona ndo yule, na watu wanachekelea. Mimi kwangu hiyo kitu haipo. Yani nipo tayari hata kuwekwa ndani sasa hivi, lakini sio kuona ujinga unaoendelea. Umeshanielewa? Yani nipo tayari hata akisema kwamba yule amekosea sasa hivi awekwe ndani. Wa mwanangu, mimi mkono wangu juu, niwekeni ndani, lakini sitaki kutazama kuangalia ujinga na nikae na uchekelea hivyo tu.